Mbali na hao ni kwamba huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wajane duniani, akina mama wajane katika kaunti ya Busia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokezwa hundi za ruzuku kutoka kwa hazina ya NGAAF. Makundi ya wanawake katika maeneo bunge mbalimbali walioathirika pakubwa na mafuriko na kulazimika kuhama makwao pia wamepigwa jeki ili kuanzisha na kuendeleza miradi ya kuinua, mbali na kuhamasisha kuhusu mbinu za kuwekeza. Wajane hao wamesema kwamba watawekeza fedha hizo katika mpango wa kujiinua kiuchumi na kuwasaidia vijana na mayatima pia, mbali na kuinua katika kilimo. Kando na wajane, wazee, walemavu na vijana katika kila wodi za kaunti ya Busia pia walipata fedha hizo ili kupigana na umaskini.
Kila mara ukitumana maneno anatufikia kwa kikula tuambie.
Na ninasema mama, asante sana na uendelee hivyo vivyo na tuendelee kunufaika kama wamama wajane. Tumeteseka kwa muda mrefu, hakika tumeteseka kwa muda mrefu sana, lakini umekuja kutukumbuka kama wamama wajane.
Na tuko na uvugaji pia. Tunajua sasa katika hali vile tumevuga kuku, tutaenda kuongeza kuku zingine. Sasa itatusaidia, itapiga hatua.
I believe that hii pesa tunaenda kuingiza yote kwa table banking na tunaenda kupeana si kwa sina kukopesha, na nimejua at the end of this year itakuwa na interest ambayo itatusupport sisi.
Lazima tuwa boost so that wasikuwe watu wa kutegemea watoto, wajitegemee na wazidi kuwa role models wa watoto. So ndio kwa sababu at least hii vikundi ya elderly, vikundi ya widows, vikundi ya people living with disability na kijumla tu youths pia wako very vulnerable, wasikuwe idle.